Mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi ofisi ya mkoa wa Kaskazini Pemba inashikilia vijana wawili katika mkoa huo kwa tuhuma za ubadhirifu wa mali na makosa ya utakatishaji fedha haramu kinyume na sheria namba 1 ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi ya mwaka 2012 ya Zanzibar. Kamanda wa ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba Nasr Hassan Nasir amewataja watuhumiwa hao kuwa ni Said Amur Said mwenye umri wa miaka 24 na Ali Shaibu Hamadi mwenye umri wa miaka 26, wote wakazi wa Jojo Shehia ya Kinyikani wilaya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba. Akizungumzia kukamatwa kwa watuhumiwa hao, kaimu kamanda huyo ameelezea ni kutokana na mashirikiano yaliyotolewa na wasiri wao juu ya kuwepo kwa dalili hizo na kuwekea mtego.
Taarifa kutoka kwa msiri alipokuja hapa, tukaandaa mtego ambao kwamba katika huo mtego sasa siku ya tarehe 25 mwezi wa 6 2022 tulifanikiwa kumnasa Ali Shaibu Hamadi majira ya saa 1 asubuhi Ole Kianga Pemba. Yeye huyu ndo alikuwa akitumwa na huyo mwamba kuja kukusanya fedha kwa hao vijana alowadanganya kwa atawapatia ajira. Kwa hivyo baada ya kuandaa mtego tukamnasa huyo, lakini vile vile sasa huyo mwamba mtuhumiwa wetu namba 1 tulimkamata majira ya saa 4 siku hiyo hiyo asubuhi Darajani Unguja, katika mchakato huo huo wa kutaka kupokea fedha kwa ajili ya kuwapatia ajira za uongo hao vijana aliowadanganya.
Wakati huo huo, Nasir ameelezea kushikiliwa kijana Mohamed Rashid Omar mwenye umri wa miaka 20 mkazi wa Chamboni wilaya Micheweni Pemba, ambaye anajifanya afisa usalama wa taifa na kuwatapeli wananchi kwa njia ya kuwapatia ajira.
Tumemshikilia baada ya kuandaa mtego. Mtuhumiwa huyu anaitwa Mohamed Rashid Omar, ana miaka 20, mkazi wa Chamboni Micheweni Pemba. Huyu aliomba rushwa kwa vijana wawili kwamba atawapatia ajira katika nafasi za serikali. Aliomba fedha kwa njia za udanganyifu, lakini kwa ujasiri mkubwa kijana mmoja akaona hicho kitu hakipo sawa, akaja mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi kutupa taarifa. Kwa pamoja tukaandaa mtego, kwa sababu leo alitakiwa apeleke 115,000 kwa ajili ya kiapo. Sasa huyu mtuhumiwa Mohamed Rashid Omar yeye amejitambulisha kwamba ni afisa usalama wa taifa. Baada ya upelelezi wetu awali kupata taarifa, tukagundua huyu si afisa usalama na huyu ni feki tu, hana kazi yote hapa mjini, yeye ni tapeli tu. Na tulipoandaa ule mtego sasa, ilikuwa rahisi tu, baada ya ushirikiano wa kijana aliyeombwa hizo fedha kwa njia ya udanganyifu, tukaandaa mtego. Alimtaka leo ampe 115,000, lakini tukaandaa mtego 50,000 na tukamkamata akiwa na kielelezo chetu mfukoni.
Aidha, kaimu huyo ametoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na mamlaka hiyo kwa kutoa taarifa pale wanapoona dalili za rushwa na uhujumu uchumi kwenye maeneo yao ili kuyakomesha matendo hayo.
Vijana na wananchi wote hususan mkoa wa Kaskazini Pemba, tusidanganyike kirahisi. Ajira za serikali haziuzwi, na unapomtilia mtu mashaka basi kwamba anakuomba fedha kwenye kupitia ajira kitu chochote, basi uje kwenye ofisi zetu za ZAECA, tutafanya ushirikiano kama hawa wasiri walivyotupa hizi taarifa.
Suleiman Said Ali, na hili ni Jicho Letu TV.